The matatu had 10 people, including 10 passengers, 9 passengers and the driver. And normally during this COVID regulation, the vehicle should carry 8 people. But unfortunately, because of the morning, they decided to carry more. One of the survivors was a driver of the same company, same circle, who was heading to Nairobi to pick their vehicle. But he survived the accident.
And what
After hiyo tu accident imefanyika, tukapigiwa simu tukaambiwa gari yetu imegongwa na lori ambayo ilikuwa ina overtake. Hii gari imetoka Nakuru saa 10 na 45. Saa 10 na 45. Sasa wakati ilikuwa inaenda Nairobi mpaka CCTV ziko. Kwa hivyo hao watu tunawajua kwa sababu tutawatoa kwa CCTV. Lakini wakati sasa ilikuwa imebeba watu capacity. Lakini kamoja ni katoto. Sisi hatubebagi excess kwa gari zetu, haikuwa na excess sababu watu abiria wanakuwaga naye.
At St. Mary's Hospital, which is just a few meters from here. And the bodies of those who have left us are in the Gilgil Sub-County Hospital, where they have gone to be kept.
Well, sir.